Hali gani mwanaspoti mwenzangu, sasa nikusomea magazeti katika upande wa habari za michezo. Leo Jumanne tarehe 24 mwezi wa 10 2017, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Habari Leo. Katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inayosema Lulu wakana kusababisha kifo cha Kanumba. Na habari nyingine nasema kuziona Yanga Simba shilingi 10,000. Rwanda waanza vizuri wavu wa Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Na habari nyingine nasema Real Atletico zakimbiza Barca. Habari kamili katika ukurasa wa 28. Na gazeti Uhuru katika upande wa michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema sihusiki na kifo cha Kanumba, asema Lulu. Adai angeuawa kwa panga, akili walikuwa wapenzi. Kocha Everton atimuliwa. Na habari nyingine nasema Tambwe Kamusoko wako fiti. Yanga Simba kumalizana shamba la bibi. Habari kamili katika ukurasa wa 25 wa gazeti la Uhuru michezo. Katika gazeti la Nipashe katika upande wa michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya kwepa hujuma za Simba, yajichimbia Moro, mashabiki marufuku, TFF yasema kuziona buku 10 tu. Habari nyingine nasema Arsenal yamfukuza kazi kocha wa Everton. Na habari nyingine nasema Simba hakuna kulala Zanzibar. Man City haitaepuka kichapo, asema Guardiola. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Okwi yajibu waishika nchi, Simba yapewa ushindi Jumamosi. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania katika upande wa michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema pambano la watani, ajibu awatoa unyonge Yanga. Lulu aeleza yote yaliyotokea usiku aliofariki Kanumba. Fiesta gumzo la burudani Bongo. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima katika upande wa michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Unguja Yanga Moro kuwaona Jumamosi buku 10. Neymar hakustahili red card. Hiyo ni habari katika gazeti la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema ligi kuu wanawake kupigwa Arusha da. Kocha wa taifa Sweden kuendesha kliniki da. Na habari nyingine katika gazeti la Tanzania la Tazama, hii gazeti Tazama upande wa michezo yenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Msuva Samatta wapigana vikumbo mtandaoni. Takwimu tano zinazoonyesha United walistahili kipigo. Gazeti la Jamhuri katika upande wa michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema wachezaji Simba Sports Club wakubali mabadiliko. Kasimu Mganga ametoka kwenye familia ya muziki. Na habari nyingine nasema Conte amshukia Mourinho. Gazeti Tanzania Mpya katika upande wa michezo yenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema soka la Tanzania lina kazi ya kushughulikia changamoto. Hiyo ni makala. Na gazeti Mwelekeo katika upande wa michezo yenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema miaka 5 ya majanga kwa makocha Simba. Miaka 5 ya majanga kwa makocha Simba. Basi kuweza kujua haya majanga kwa undani zaidi, nunua gazeti lako la Mwelekeo Jumanne uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti Mwanaspoti siku ya leo Jumanne lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema msije Uhuru kumeshajaa. Ni gazeti Mwanaspoti ikisema msije Uhuru kumeshajaa. Na upande wa mwisho gazeti la Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema vita ya Pep na Jose. Huyu ni Pep Guardiola na Jose Mourinho. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema ugali moto mboga moto. Kukiwa na habari picha hapa ya Ajibu akiwa amebeba chura mgongoni na Emmanuel Okwi akiwa amebeba mnyama Simba kwa upande wa mgongoni. Na maana kila mmoja hapa kwamba amebeba timu yake. Kwa upande wa Yanga chura inamaanisha ni Yanga, na kwa upande wa Simba mnyama Simba ni kama tunasema ni icon au kiwakilishi cha Simba mwenyewe, Simba timu ya Simba, mnyama Simba. Everton wamtimua Koeman. Lulu wafunguka usiku aliofariki Kanumba. Na habari nyingine nasema mashabiki 38,000 kuikosa mechi ya watani Jumamosi. Gazeti Bingwa upande wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema wamemtibua Mourinho awacharukia nyota Man United baada ya kichapo. Guardiola aikataa rekodi EPL.
Everton wamtimua Ronald Koeman. Na habari nyingine nasema huyo Mbappe kweli noma. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti ya michezo tuliweza kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, basi usisahau kusubscribe katika chaneli hii.